Nini tunajifunza juu ya dada yetu Grace? Ukitaka kujua mtu unatakiwa kuangalia siku yake ya kuondoka duniani, maana ukiondoka kila mtu anaonyesha sura yake, kila mtu anajua hautakuwepo tena. Anaweza asije hata kwenye msiba, anaweza asihusike, lakini ukiona mtu mpaka amelala, yani ameondoka duniani na watu wamekusanyika namna hii, viongozi wako hapa, watu wa namna yake wako hapa, ni lazima tujue na tupongeze maisha yake kwamba alikuwa ni mtu wa watu na ni mtu aliyejiunganisha. Na moja ya kitu tunachojifunza kwa dada yetu Grace, unapoona watu wa kiroho tuko hapa, unaona watu waliokuwa katika tasnia yake wako hapa, jua alijua kutengeneza maisha yake ya kimwili na maisha yake ya kiroho. Unapokuwepo duniani, tengeneza mtandao wa kimwili, tengeneza mtandao wa kiroho. Watu wengi wanajisahau. Ukiwa duniani una mafanikio kidogo, umejulikana kidogo kama dada yetu, kwa sehemu kubwa kila mtu anaweza kawa na ubinadamu wa kujisahau, lakini Grace hakujisahau kutengeneza mtandao wake wa kiroho. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya Grace. Mimi ninajua katika mambo ya kiroho Grace alijitoa namna gani. Grace alikuwa anafuatilia ibada kwa namna gani. Grace alikuwa akikosa ibada anasikia amekosa kitu, lazima atawasiliana na mimi, lazima atatuma hata ujumbe kwamba niko pamoja na wewe baba, nimepitia changamoto fulani, lakini Jumapili nitakuwepo. Huyu ni mtu ambaye alitengeneza maisha yake na mtandao wa kimwili na alitengeneza maisha yake na mtandao wa kiroho. Maana yake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa, lakini kiroho alikuwa na watu, ndio maana tuko hapa. Kazi ya Grace imekwisha. Tunapokuwa hapa hatuji kwa ajili ya Grace tu. Tunapokuwa hapa tunakuja kujifunza nini ufanye unapokuwa duniani, nini utengeneze unapokuwa duniani, kwa sababu kila binadamu lazima ujue kuna siku na wewe utalala, tutakuwa kama hivi tunakuaga. Usipojua hayo, wewe bado hujawa vizuri katika ufahamu wako. Lakini kama una ufahamu vizuri, lazima ujue kuna siku utaondoka, na ukijua kuna siku utaondoka, utatengeneza mahusiano na watu vizuri na utatengeneza mahusiano ya kiroho vizuri. Na nataka niwaambie, kama ni Grace alijua mahali pa kutengeneza uhusiano wake kiroho, kwa sababu kiroho unaweza kutengeneza uhusiano kwa jinsi unavyojua. Kiroho kuna viongozi wa kiroho aina mbili. Kuna viongozi wa kiroho wa upande wa Mungu na kuna viongozi wa kiroho wa upande wa giza. Tunaposema leo mchungaji, tunaposema leo viongozi wa dini mbalimbali, tunazungumzia viongozi wa roho katika eneo la nuru au ulimwengu wa nuru. Tunaposema mganga wa kienyeji, tunaposema mchawi, tunazungumzia viongozi wa kiroho katika upande wa giza. Mganga wa kienyeji naye ni kiongozi wa kiroho, lakini kwenye giza. Mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa kiroho kwenye upande wa nuru. Lazima ujue unatengeneza mtandao wako wa kiroho kwenye upande wa giza au kwenye upande wa nuru. Na ndio maana mtu yoyote anayelala mauti lazima tujue hili, na maandiko yako wazi kwamba siku moja utaondoka. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana duniani, alikuwa amejulikana duniani, na hii inatufundisha kitu kizuri sana. Yesu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Alikuwa anaishi maisha ya anasa. Sasa sisemi kwamba ukiwa tajiri wewe unaenda motoni, hapana. Hii tutaelewa katika maandiko. Biblia inasema alikuwa tajiri sana duniani, lakini maskini mmoja anaitwa Lazaro alikuwa anakaa mlangoni pa huyu tajiri. Alikuwa anakula makombo yanayotupwa, mbwa anatupiwa na yeye anakula. Na huyu anaitwa maskini Lazaro. Umaskini sio sifa nzuri, umaskini sio sifa njema. Na umaskini haina maana ukiwa maskini ndio sifa ya kwenda mbinguni au sifa ya kwenda kwenye nuru. Hili ni somo ambalo nataka ulielewe katika upande wa binadamu anapoondoka duniani. Tusipojifunza haya katika siku ya msiba na siku ya kumwaga mpendwa aliyemtegemea Mungu, tutakuwa tumekosea. Lazima tujifunze haya, na unapomlaza mtumishi wa Mungu huyu, kila mmoja uondoke na somo la maisha.
Amen.
Maandiko yanasema huyu tajiri waweza kusoma mara moja, Pastor Baraka.
Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19.
Ndio.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Akasema tajiri
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake. Kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndiyo.
Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahim akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kuja kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu." Akasema, "Baba, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano." Okay, umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Watano.
Ibrahimu akasema, wanao Mtume Mwamposa na watumishi wa Mungu.
Hiyo Mtume Mwamposa haijaandikwa humo, ila leo kipindi hicho ilikuwa ni kina Musa, leo ni Mtume Mwamposa yuko hapa.
Yes. Yes.
Endelea,
Wanao Mtume Mwamposa,
wasomee kabisa kwanza Ibrahim Musa.
wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Aha. Wao.
Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Ah. Aha.
Akawaambia, akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii na burudoza Mwamposa, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Akamwambia na burudoza Mwamposa. Aha. Kutoka kwa wafu.